Tarehe mosi Disemba 2018, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewaapisha viongozi aliowateua hivi karibuni kushika nyadhifa mbalimbali katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mimi Salum Kassim Ali naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Naomba Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Salum Kassim Ali naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za Naibu Katibu Mkuu katika Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Naomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Wengine ni Asma Hamid Jidawi aliyeapishwa kuwa Katibu wa Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma Zanzibar.
Mimi Asma Hamid Jidawi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kutumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea katiba ya Zanzibar kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Asma Hamid Jidawi naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za Katibu wa Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma, na kwamba kwa vyovyote sitotoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Na Thabit Idarous Faina aliyeapishwa kuwa Mkurugenzi wa Uchaguzi katika Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC.
Mimi Thabit Idarous Faina naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Thabit Idarous Faina naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za mkurugenzi wa uchaguzi katika Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Hafla hiyo iliyofanyika Ikulu mjini Zanzibar na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zuberi Ali Maulid, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Abdul Hamid Yahya Mzee, Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar Said Hassan Said, mawaziri na manaibu mawaziri. Wengine waliohudhuria ni Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud, washauri wa Rais wa Zanzibar pamoja na viongozi wengine wa serikali na familia ya walioapishwa. Mara tu baada ya kuapishwa viongozi hao kwa nyakati tofauti, wameeleza jinsi walivyoupokea uteuzi wao huo na kutoa pongezi zao kwa Rais Dr. Shein kwa kuwateua na kuwaamini kuwa wanaweza kufanya kazi walizopewa katika nafasi walizoteuliwa.
Na kwa kipekee namshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuniteua baada ya kuniamini kwamba hii nafasi inaiweza. Licha ya hivyo kwamba matarajio yangu mimi binafsi na matarajio ya watu wengine ni kwamba nitaendelea kutumikia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kuilinda Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika misingi ya kisheria, kulinda katiba yake, kulinda sheria zake zilizopo pamoja na miongozo mbalimbali ambayo inatolewa siku hadi siku na serikali hii. Licha ya hayo, nategemea kwamba kutoa mashirikiano mazuri na makubwa kwa watendaji, viongozi wangu, na vile vile na mimi binafsi nategemea mashirikiano makubwa kutoka kwa viongozi wangu na pamoja na watendaji wangu ambao nitafanya kazi nao.
Malengo hasa ya taasisi hii, Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma, ni kwamba kuhakikisha kwamba viongozi wa taifa hili wanatekeleza maadili yao kama ipasavyo, na kwa kupitia hili sasa tutaweza kuleta maendeleo katika nchi yetu katika sekta tofauti, ili tuweze kufanikisha sera ya utawala bora, watu waipende nchi yao, wapende majukumu yao, tuone maendeleo kiafya, kisiasa, kijamii, kiuchumi na kadhalika.
Kwa kweli nimepokea kwa furaha uteuzi wa kuwa mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi, kwani nimefarajika kwa sababu ya kuwa rais ana imani kubwa na mimi kwa kuhisi kwamba naweza kulisaidia taifa katika hili swala la uchaguzi. Kiujumla, matarajio ambayo natarajia kuifanya ni kuendeleza mashirikiano ambayo yalikuwepo.
Kushirikiana na tume ambayo ni taasisi ambayo itanifanya kwamba mimi niweze kwenda vizuri katika taasisi ya watendaji wa chini. Lakini pia swala la pili, nitashirikiana na wadau, I mean stakeholder, ambao hao ndo wanasababisha kwamba uchaguzi na tume ya uchaguzi iendelee kuwepo siku hadi siku.
Viongozi hao wameahidi kuitumikia, kuilinda Zanzibar pamoja na watu wake kwa kufuata misingi ya sheria, taratibu na miongozo ya nchi, na kuahidi kutoa mashirikiano kwa viongozi na watendaji wote, huku wakieleza matumaini yao na wao kupata mashirikiano.